Kama mwanamke, hasa kipindi tukiwa wajawazito, shida tunayoipata, yaani unapokaribia kujifungua unaanza kuwaza kwamba endapo nitaumwa leo na nikapitishwa labda nenda Ilembo, itakuwaje na nitafikaje? Kwa hiyo kwa upande wetu imekuwa ni ngumu, watu wanafanya kubeba kwenye pikipiki afu nakuta ni utelezi, hata pikipiki kupitika inakuwa ni shida.
Ni barabara ili kurahisisha usafiri wa kwenda kupeleka ili waende wakale Ulaya huko na sisi tupate hela. Hilo tumelipigania, maji yamefika. Na wapongeza sana na kupongeza we mwenyewe Mheshimiwa mbunge, na mpongeza rais wetu Samia kwa kutujali wanachizuvi na wanaisonso. Na mimi Isonso hapa kama nyumbani nina cha kusemea Mheshimiwa mbunge. Na wananchi juzi tulivyofanya mkutano wakasema kwa kweli we mwana Isonso mwenzetu, kazi Isonso kwenu mmefanya, hatuna deni na wewe zaidi ya barabara. Isonso mpo. Mheshimiwa mbunge, kwenye siasa humu kunakuwa na maneno mengi, lakini mimi nachokukubali mzee wangu, huwa mara nyingi umechagua kukaa kimya. Mimi mwenyewe niko kama wewe tu, nimechagua kukaa kimya kwenye maneno, huwa napenda sana vitendo. Ndio maana mimi ukija Isonso kwetu wananiamini kwa sababu ya kuto kuongea ongea maneno. Mimi napenda vitendo. Kama hivi leo mimi nilivyoona mara ya kwanza, naona ile taarifa nikaona hivi mimi ndo sijui kusoma au kwa sababu mimi ni darasa la form 2 failure ndo shida hii kweli, siwezi kusoma haya mahela, naona mahela ni mengi. Nawaambieni wana Isonso, Mheshimiwa mbunge akisimama kuyasemea mahela ya barabara hapa, sijui kama wote hamtashika vichwa. Hela ni nyingi mpaka mimi mwenyewe kuzitaja, kujumlisha masifuri tunaweza tukajumlisha sasa hivi mpaka jioni. Mbunge oye! Ora ni nasenjeza bomba.
Chama Rais Samia ametekeleza.
Mheshimiwa mbunge, changamoto ya umeme ni baadhi ya vitongoji tu, lakini Mheshimiwa mbunge, umeme upo kwa kila kijiji, japo haujaenea kwenye vitongoji vyote. Najua jitihada ilivyo ni kubwa, na sasa hivi nafahamu mkandarasi amekuja juzi juzi ametuambia yuko tayari kwa ajili ya kutuongezea nguzo, lakini wananchi hata tukiwaambia yote hayo hawatusikilizi mheshimiwa. Wenyewe kila siku ni barabara tu, barabara, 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 hawasemi mambo mengine yote, na wametuhakikishia kwamba Isonso hapa, si ndio mlivyosema na nukuu mlichosema, wamesema Isonso hapa mheshimiwa mbunge, barabara ikifika usije hata kupiga kampeni, si ndio mlivyosema? Wamesema juzi, wameniambia juzi, wamesema wewe na mbunge ikifika barabara huku sisi tutawasaidia kwenda kupiga kampeni kwingine, si ndio mlichosema? Tulikuwa na mkutano hapa Jumanne ya wiki jana mheshimiwa mbunge. Kwa haya nayoyasema na yasema yale ambayo wananchi wamenituma, na ndo tumepata bahati. Afu uzuri niliwaambia siku yoyote kuanzia leo tutapokea ugeni mkubwa, au sio jamani? Ugeni si ndio huu umefika?
Hata mimi sikuamini kuwa umeme utafika Shizuvi, utafika Isonso. Sikujua, lakini nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku ya kwamba Mungu unafanya matendo yako kupitia sisi binadamu, ebu tuhurumie watu wa Isonso nao umeme wauone, watu wa Isonso barabara waione, watu wa Isonso maji wayaone. Ndugu zangu, kwa kweli mpaka uwe na imani ndio haya matendo yote yanaweza kufanya nini? Kutendwa. Lakini yote ni mahusiano. Usije ukasema kote kuko hivi hivi, au ni kujiuliza huko nyuma kulikuwa na matatizo gani, mbona vitu hivyo havikuja? Au Mwashibanda alibeba mgongoni? Sasa hao watu wengine kwa nini hawakubeba mgongoni? Sasa ndio imani ya binadamu, wakati mwingine hatukumbuki mazuri. Na kabarabara karami kanatokea Mbalizi, Ilembo, Shigamba kanakuja. Alafu barabara ya nguvu inaanzia Ilembo, Shizuvi mpaka Isonso. Na diwani wenu kaniambia hapana, sio lazima ifike mpaka kule. Ebu toboa hapo katikati, iende mpaka Ilembo, lakini unganisha vile vile. Kuna barabara ingine ukitoka Shilanga kulia Dimbwe, kushoto Ilembo, na hiyo inakuja. Nimesema leo hatujai kufanya nini? Kuahidi. Leo nimekuja na nini? Majawabu. Kwa hiyo ninachowaambia haya ni nini? Ni majawabu. Ni majawabu.
Katika kata ya Shizuvi Napenda kutoa taarifa ifuatayo. Mheshimiwa mbunge amehangaika sana kutafuta fedha ambazo zitakuja kutumika kujenga barabara hii ya Ilembo Isonso, lakini sio hiyo tu, ni pamoja na barabara nyingine inaitwa Ilembo Mwala Sapanda. Ilembo Isonso itakuwa na kilomita 18.75 na itafika hapa mahala ambapo tupo. Na Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Isonso, napenda kutoa taarifa kwamba tumepata idhini yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 itakayotumika katika kujenga barabara hii ya Ilembo Isonso Shisuvi pamoja na Ilembo Mwala Sapanda. Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Isonso, sasa hivi tupo katika taratibu za manunuzi. Manunuzi ni taratibu zile za kumpata mkandarasi atakayefaa kuja kujenga barabara hii kwa viwango ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo baada ya kukamilisha manunuzi hayo, Mheshimiwa mbunge, kwa idhini yako tutaomba kuja kusainia mkataba huo hapa kama itawezekana. Tutakuja kusainia mkataba hapa. Tukisaini hapa mkataba na mkandarasi tutakuja naye hapa ili aweze kuanzia huku kuelekea Ilembo kwa maana ya hiyo kilomita 18.75. Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Isonso, naomba kuwasilisha taarifa hii.
Isonso oye! Isonso oye! Jamani, nashukuru sana. Nawashukuru mno, na mlisema mmebakiza kitu kimoja tu, au sio? Si tumeshamaliza sasa. Na pesa iliyokuja haijawahi kutokea hata kwa wilaya nzima. Bilioni 2 na milioni 600 haijawahi kutokea. Kwa hiyo mjione nyewe ni washindi wakubwa. Kwa kata mbili tu, kata ya Ilembo na Shisuvi, bilioni 2 na milioni 600. Na mheshimiwa diwani kasema kwa yeye hata hayo masufuri hajui ni mangapi. Ni hela nyingi, na hii barabara itakuwa ya mfano. Na tumeiombea hii barabara pamoja na hiyo, kwa vile niliambiwa ile milima ni Ileje, na kuna barabara ingine kule nafikiri inahudumiwa na TANROADS kama sikosei. Sasa tumeziombea hizi barabara kwa baadaye zinaweza zikapandishwa hadhi au kukaimishwa, lakini hiki kwa kiwango kilichotoka, hata ingekuwa barabara ya kitaifa sio hela nyingi kiasi hicho. Yaani hapa mmemaliza kila kitu. Hebu naomba mpigie makofi huyu bwana.
Tunazima zote, tunawasha moja, rangi ya kijani. Tunazima zote, tunaiwasha moja, rangi ya kijani. Tunafanya tunazima zote, tunazima tunawasha, rangi ya kijani.
Isonso oye! Mama Samia oye! Barabara oye!
Naitwa Esther Marcos Mdemu, ni mwananchi wa kijiji cha Isonso. Kama mwanamke, hasa kipindi tukiwa wajawazito, shida tunayoipata, yani unapokaribia kujifungua unaanza kuwaza kwamba endapo nitaumwa leo na nikapitishwa labda nenda Ilembo, itakuwaje? Cha kwanza tunaanza kuulizia mtaalamu atakuwepo au itakuwaje na nitafikaje. Kwa hiyo kwa upande wetu imekuwa ni ngumu, watu wanafanya kubeba kwenye pikipiki afu nakuta ni utelezi, hata pikipiki kupitika inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa kukaa huku, mtu anayekaa huku kwa mama mjamzito, kweli tunapata shida, hasa wale wanaopewa rufaa ya kwenda mbele. Kwa kweli nashukuru kwa huo ujumbe wao, lakini naomba iwe ni kweli, maana hicho ndio kinachotutia moyo tukiwa huku. Kupitika kwa barabara kwetu ndio limekuwa shida. Mambo mengi yanakwama kwa ajili ya barabara. Kitu chochote hakiwezi kwenda mbele bila hiyo barabara. Ukizi afya, kitu chochote yani, hata daktari tu kama amesafiri wakamwambia kimbia kuna mgonjwa kwenda kumhudumia mara moja nyumbani, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba kwa hiyo tamko alilotoa, Tunaomba kweli litekelezeke kama alivyotuahidi.
Mimi ni Nyangisweni Mafara Mtafya, ni wa kijiji cha Isonso. Kweli hoja zetu hapa tunapolia kilio cha barabara hii kwamba kutusaidia, tuna matatizo mengi sana. Kwa kusafirisha mazao ni shida. Kama sasa hivi inaweza kuonekana kwamba unasafirisha mbao, sasa hivi wale wavunaji wa mbao wameacha, wamekimbia huku milimani ambako barabara inapitika. Lakini kwetu huku tuna miti, lakini bado ndio changamoto ya barabara zaidi. Hata kwa kusafirisha tunashindwa. Pia sasa hivi hata tukimleta mgonjwa ni tatizo, mvua zikianza kunyesha kumpeleka na pikipiki ni shida kabisa, ni utelezi. Sasa tunakamata mawili kwamba watafika salama na mama huyo mpaka kufikia mpaka Irembo. Ndio maanake kilio chetu hicho ndio tunalia kabisa kwamba angalau ituone na sisi kwamba ni Watanzania.
Kuna madhira ama madhara yoyote mnakumbana nayo ama yamewahi kutokea kutokana na ubovu wa barabara?
Ndiyo yapo, utaona wanasema mmemchelewesha sana kumfikisha mgonjwa kwenye kituo husika. Sasa ndio tunaanza kujifikiria kwamba ni tatizo ni barabara bovu.
Kwa jina naitwa Martha Enoki Mwesia, natokea kitongoji cha Isonso shuleni, kijiji cha Isonso. Kweli uhitaji wa barabara ni kwamba kwa kweli hata usafiri wenyewe tunapata shida. Kwa mfano leo nikitaka nifike mjini, siwezi nikafika mjini kwa wakati. Kwa sababu gani? Barabara ni mbovu na usafiri haupo. Halafu pia kwa mfano kama saa hizi kama tulivyosikia hapo kwamba kila mwananchi apande parachichi 5. Lakini hata nikipanda hizo parachichi sina pa kupapeleka hata kusafirisha, maana hatuna nini usafiri, barabara ni mbovu, hairuhusu usafiri. Kwa hiyo hata nikiwa na hizo parachichi itakuwa ni hasara. Lakini ikikamilishwa najua tutakuwa vizuri. Hata uchumi mara nyingine unatusumbua, unatamani ufanye biashara, lakini kwa sababu hakuna usafiri tunashindwa. Kwa hiyo tunabaki maisha duni, hatuwezi tukaendelea. Lakini hiyo barabara ikikamilika, nadhani kwa kweli tutakuwa vizuri na sisi tutafanya biashara kama wengine. Ndicho kilio chetu na ndicho tunachotamani, kwamba huku rasilimali nyingi zinapatikana, lakini pa kupapeleka hapapo.